Huu tena tuko tayari kusikia kutoka kwako e Bwana. Asante, tuko tayari kujifunza kutoka kwako. Shika mioyo yetu na mawazo yetu, tufundishe na kutufungua in Jesus name. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Na leo tuko kwenye kitu cha nne kinachosema moyo uwazao mawazo mabaya. Tulishazungumza kwa habari ya macho ya kiburi. Mungu akatupa neema tukazungumza kwa habari ya ulimi wa uongo. Tukaja tukazungumza mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Leo kwa neema ya Mungu tunazungumza moyo uwazao mawazo mabaya. Na kwa neema ya Mungu wiki ijayo tutazungumza miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Mistari yetu ni ile ile ya kusimamia, Mithali sura ya 6 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 19. Anasema hivi: kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizwa kwake. Moja, macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikuongezee andiko moja hapo kwenye Zakaria. Zakaria sura ya 8 na mstari ule wa 17. Anasema hivi, Zakaria sura ya 8 na mstari wa 17. Anasema wala mtu wa kwenu asiwaze mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake, wala msipende kiapo cha uongo, maana hayo ndiyo machukizo, maana hayo ndiyo niyachukiayo, asema Bwana. Usiwaze mawazo mabaya moyoni mwako juu ya jirani yako. Sasa unaposoma vitu kama hivi, ni vizuri ukarudi ndani ya moyo wako ukajiuliza, ninawaza mawazo gani dhidi ya mchungaji wangu? Ninawaza mawazo gani dhidi ya bosi wangu? Ninawaza mawazo gani dhidi ya mume wangu? Ninawaza mawazo gani dhidi ya mke wangu? Ninawaza mawazo gani dhidi ya rafiki yangu? Anasema asiwepo mtu kwenu anayewaza mawazo mabaya moyoni mwake juu ya jirani yake. Wewe na mimi tunawaza nini? Kuwaza mawazo mabaya moyoni mwako juu ya mmeo, Biblia inasema ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaza mawazo mabaya moyoni mwako juu ya bosi wako, juu ya wafanyakazi wako ni kitu ambacho Mungu anakichukia. Sasa tunaishi katika kipindi ambacho watu kuwaza mabaya si shida, wala si tatizo, wala si kitu kinachowapa hofu. Watu kuwaza mabaya mioyoni juu ya watu wengine. Watawaza mabaya wakiwa vitandani mwao, watawaza vibaya wakiwa wanatembea njiani mioyoni mwao. Watawaza mabaya mioyoni mwao wakiwa kwenye gari, watawaza mabaya mioyoni mwao wakiwa kwenye kazi zao. Si kitu cha ajabu kuwaza mabaya mioyoni mwetu juu ya wengine. Ndio maana Yesu akashangaa sana, sura ile ya 9 ya kitabu cha Mathayo mstari wa 4, wakati alipomponya mtu mmoja aliyekuwa amepooza, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mafarisayo na watu wengine mioyoni mwao wakawa wanasema huyu anakufuru, huyu mioyoni mwao anakufuru huyu. Maana yake wanawaza mabaya mioyoni mwao.
Mtu anayekufuru maana yake, kukufuru maana yake na mkufuru Mungu. Kwa hiyo mtu anayekufuru adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo mioyoni mwao walikuwa wanamkusudia Yesu kufa kwa sababu amekufuru. Yesu kwa sababu alikuwa Mungu, alikuwa anaona mpaka moyoni, akawauliza, kwa nini mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Mbona mnawaza maovu? Maana yake nawaambia kwamba hamjui kwamba ni hatari sana kuwaza maovu mioyoni mwenu. Kwa nini mnaruhusu hali hiyo? Kwa sababu ndugu zangu, maovu mioyoni ni kama sumu, sumu. Ni kama unakunywa sumu namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu hachukii moyo. Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Biblia ya Kiingereza Amplified Bible anasema a heart that manufactures, a heart that manufactures wicked. Moyo uwazao, manake kuwaza ni kuzalisha, kumanufacture. Unapowaza mabaya unazalisha mabaya. Nakwambia taelewa uko mbele. Mungu anisaidie nifike mahali ninapotaka. Anasema a heart that manufactures wicked. Kwa hiyo kuna moyo unaozalisha, unazalisha nini? Aina ya mawazo. Aina ya mawazo gani? Anasema hii aina ya mawazo ni mawazo mabaya. Maana yake kuna aina ya mawazo, mawazo mema, lakini kuna aina ya mawazo, mawazo mabaya. Anachokichukia Mungu ni moyo unaozalisha, moyo unaowaza, moyo unaochakata mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mtu mmoja akasema thinking evil is making evil. Yaani unapochakata mawazo mabaya unatenda mabaya. Utatekeleza mabaya. Thinking evil is making evil. Kuwaza kwako vibaya ni kutengeneza mambo mabaya. Sauli aliwaza mabaya, akaweka mkakati wa kumuua Daudi. Daudi aliwaza mabaya, akamuua Uria, mke wa yule mama, mume wa yule mama, akamuua. Yuda aliwaza mabaya, akamsaliti Yesu Kristo. Ndugu zake Yusufu waliwaza mabaya, wakafanya jaribio la kumuua Yusufu. Wewe unawaza mawazo mabaya, unawaza mawazo mabaya, utamuua mmeo. Ukiwaza mawazo mabaya utamuua mkeo. Ukiwaza mawazo mabaya utamfanyia jirani yako mabaya. Usiwaze moyoni mwako mawazo mabaya. Unawaza mawazo gani kwa ajili ya bosi wako? Unawaza mawazo gani kwa ajili ya rafiki yako? Unawaza mawazo gani? Thinking evil is making evil. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Sasa ukiangalia Warumi 1 mstari ule wa 28 anasema na kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao. Warumi 1:28. Kama walivyomkataa Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Unajua swala la kuwaza linatumia akili. Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Akili zako wewe na mimi hazifai. Kwa hiyo zinapowaza zinawaza ovyo. Ili ziwaze vizuri zinamhitaji Mungu. Kwa hiyo unapowaza vibaya ni ishara kwamba umemkataa Mungu kwenye mawazo yako. Ndio maana anasema walipomkataa Mungu kwenye fahamu zao, hawakumtaka Mungu. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa.
Ukifuata akili zako zisizofaa, definitely utafanya yasiyokupasa kwenye ndoa yako. Ukifuata akili zako zisizokufaa, manake utafikiri vibaya, utafanya yasiyokupasa kwenye maisha yako kama baba, utafanya yasiyokupasa kwenye utumishi wako kama mtumishi, utafanya yasiyokupasa. Kwa nini? Kwa sababu umemnyima Mungu nafasi, ukaamua kufuata akili zako zisizofaa. Ndio maana wakati wowote unapotaka kufanya maamuzi, ningekuwa mimi ndio wewe, narudi kwa Mungu kwanza, namwambia Mungu, akili zangu hazifai, nikifanya maamuzi ya kwangu nitafanya yasiyonipasa. Naomba unisaidie, uingie kwenye ufahamu wangu, ili unisaidie maamuzi nitakayoyafanya na kuyatekeleza yawe yale ambayo yatakuwa yananipasa kufanya. Glory be to God. Lakini wengi tunafanya yasiyotupasa kufanya. Kwa sababu gani? Tumemwacha Mungu tukafuata akili zetu zisizofaa, tukawaza maovu mioyoni mwetu, na yale maovu ndiyo tukaenda kuyatekeleza. Sasa neno unalolitamka ni kitu kilicho hai. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wazo unaloliwaza ni kitu kilicho hai, kinaishi. Tunaposema kiko hai, yani wazo unalowaza linaishi, neno unalolinena linaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe mfano wake. Gerard, njoo hapa. Aka, ka, ka, ka. Unaona kwa nini amekuja? Neno liko hai. Umenielewa? Kwa nini Gerard ametoka kwenye kiti chake? Neno langu liko hai ndio limemnyanyua pale, manake lina utekelezaji. Nimemwambia njoo, lile neno likamnyanyua akaja. Nikamwambia rudi kaa, akafanya nini? Neno liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unachoongea ongea usichukulie poa. Kuna uhai kwenye hilo neno, nguvu ya kiutendaji. Mfano wake huu hapa, chukua huu, fanyia kazi. Ndio maana wewe mwambie tu mtoto wako, mpumbavu wewe, zoba wewe, jinga wewe, lile neno liko hai, liko hai. Ndio maana nawaambia watoto wangu wote mlioko hapa, ukiambiwa na mtu yoyote, awe baba yako awe mama yako, wewe sema hata kimoyomoyo, nafuta hiyo, napangua hiyo, mimi sio mpumbavu, mimi sio zoba, kwa sababu ukiacha lile neno linaishi, liko hai. Wazo ni kitu kilicho hai, kinaishi. Ndiyo maana nasema moyo uwazao mabaya ni mtaji wa shetani. Moyo uwazao mabaya ni mtaji wa shetani, wa kuvuruga ndoa yako, kuvuruga maisha yako, kuvuruga kanisa. Shetani huwa anatafuta moyo uwazao mawazo mabaya, kwa sababu moyo uwazao mawazo mabaya unakuwa umetengeneza environment, umetengeneza mazingira ya yeye kufanya kazi. Ndio maana shetani hawezi kufanya kazi mpaka kwanza amekuseti wewe, amekuseti kwenye mazingira ya kuwaza vibaya. Ukishawaza vibaya, anajua lazima utende vibaya. Kwa hiyo anakuseti, atakupa fikra zisizo, atakupa tafakari isiyo. Moyo ukishaingia kingi, unawaza vibaya, lazima ukupeleke kwenye kutenda. Ndio maana Mungu anasema nachukia moyo uwazao mawazo mabaya, na uchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamtengenezea shetani mazingira ya kuharibu kanisa langu, unamtengenezea shetani mazingira ya kuvuruga ile ndoa, unamtengenezea shetani mazingira ya kumuharibu huyu mtu. Ndio maana hapa tulipo, shetani akitaka kuvuruga anatafuta moyo wa mtu mmoja tu, alafu anaingiza mawazo mabaya. Huwezi kugombana na mchungaji wako kwanza mpaka moyo wako umewaza vibaya. Huwezi kutofautiana na mkeo mpaka moyo wako kwanza umewaza vibaya. Huwezi kutofautiana na jirani yako uliokaa naye hapo pembeni mpaka kwanza moyo wako umewaza vibaya. Mambo yote mabaya na magomvi yanayotokea ni kwa sababu mioyo yetu imewaza vibaya juu ya wenzetu. Ndio maana tukajenga hasira, tukajenga chuki, tukamtengenezea shetani mazingira. Sasa mazingira anasema he, vimba vimba, Mazingira yakisha kuja sasa yanakuwa tayari kutamka maneno ili kupeleka utekelezaji. Utashangaa unarusha neno, unarusha neno, unarusha neno, kwa sababu tayari moyo ulishakuwa umepewa mambo mabaya ya kufikiri dhidi ya mchungaji wako, mambo mabaya ya kufikiri dhidi ya mkeo, mambo mabaya ya kufikiri dhidi ya jirani yako. Kataa kuwaza mabaya moyoni, ni kama sumu inayokwenda kuua moyo. Mungu pia hawezi kufanya chochote isipokuwa amekutumia wewe. Moyo uwazao mawazo mema unamtengenezea Mungu mazingira ya kufanya vitu vyema. Ndio maana tunapokuwa hapa mioyo yetu inawaza ukuu wa Mungu, inawaza neema ya Mungu. Ndio maana unakuta mchungaji sasa kwenye yale mazingira yameshakuwa seti kwa ajili ya Mungu kufanya kazi, mchungaji anatamka tu upone kwa jina la Yesu Kristo, anatamka tu funguliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu mazingira yameshakuwa seti kwa ajili ya Mungu kufanya kazi. Moyo umeshaandaliwa, unajua. Na ndio maana tunapofunga tunanyamazisha mawazo mabaya mioyoni, tunafunga connection mbaya mioyoni, tunamwachia Mungu nafasi yeye, ili nikija kutamka kile kitu kiweze kwenda kwenye utendaji juu ya ndoa ya mtu apate uponyaji, lile neno liweze kwenda na nguvu ya utendaji likainue biashara ya mtu, lile neno liweze kwenda na nguvu likaweke uponyaji mahali fulani. Lakini kama moyo hauna maandalizi, Mungu hawezi kufanya na kazi na mtu wa namna hiyo. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana Beni amesema hapa, haiwezekani umesengenya sengenya huko, umelopoka lopoka, alafu ukija hapa shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu. Kwa mazingira yapi? Kwa mazingira yapi? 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 Huku ndani hakuna kitu tunachokuona, unajitingisha tingisha huku nje tu, unajitingisha tingisha, hakuna shida, lakini ndani mazingira hakuna. Unajua mwenyewe moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana ukiangalia kwenye Yeremia, Roho Mtakatifu nisaidie. Ukiangalia kwenye Yeremia sura ya 4 mstari wa 22 anasema hivi. Yeremia sura ya 4 mstari wa 22 anasema, watu wangu, sema watu wangu, watu wangu ni wapumbavu, koma, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Chukua hii 4:22 Yeremia. Tafakari kwa makini sana. Unapowaza mabaya moyoni mwako, maana yake kwa mujibu wa andiko hili wewe ni mpumbavu. Unapowaza mabaya kwa mujibu wa andiko hili moyoni mwako, maana yake wewe huna ufahamu, wewe humjui Mungu, wewe umepungukiwa na akili. Katika hali kama hiyo, uovu au mambo mabaya ndiyo yamekutawala moyo wako. Umeshatengeneza mazingira ya shetani kufanya kazi ndani yako. Wewe ni mpumbavu, umepungukiwa na akili, huna ufahamu, humjui Mungu. Kwa hiyo moyo wako lazima uwaze mabaya. Unapowaza mabaya, unatengeneza mazingira ya shetani kukutumia wewe. Ndio maana Mungu anasema nachukia moyo uwazao mabaya. Kwenye Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14 anaelezea pale, Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14 anaelezea pale jinsi ambavyo mtu mzima anaweza kupambanua mema na mabaya. Anaweza kula chakula kigumu akapambanua, akili yake imezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Kwenye Yeremia 4:22 amesema hao watoto wangu ni watoto waliopungukiwa na akili. Watoto maana yake hawana uwezo wa kupambanua, hawana uwezo wa kutafsiri chema Kutoka kwenye kibaya. Kwa sababu hiyo, hata wazo baya likikaa moyoni, yeye anaona ni sawa tu. Hata mawazo maovu yakiwa moyoni mwake, anaona ni sawa tu. Kwa nini? Kwa sababu hana uwezo wa kupambanua. Yeye ni mtoto mchanga. Sasa sijui tuna watoto wangapi humu ndani? Tuna watoto wangapi? Nikawa nafikiri sana kama kweli mpaka leo bado tunawafundisha watu swala la kuwahi ibadani mpaka leo. Manake mtu hana uwezo wa kupambanua kuwahi ibadani na kutokuwahi ibadani. Hana uwezo wa kupambanua tofauti iko wapi. Umeona? Huyo mtu bado ni mtoto. Sasa kama tu swala la kuwahi ibadani huwezi kulipambanua, unaweza kupambanua mambo mengine? Anasema hawawezi kupambanua watoto jema na baya. Kama huwezi kupambanua hilo, mimi nakwambia moyo wako kila siku utajaa mambo mabaya kumhusu mumeo, utajaa mambo mabaya kuhusu watu wengine, kwa sababu hujui tofauti moyoni mwako uweke kitu gani, hujui. Kama mpaka leo bado tunatakiwa tukufundishe kwa habari ya fungu la kumi, bado wewe ni mtoto, huwezi kupambanua, hujui nini maana ya kutoa fungu la kumi na nini madhara ya kutokutoa, hujui kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo ukitoa haya, usipotoa haya, bado wewe bado ni mtoto, ni mpumbavu, umepungukiwa na akili. Ile Yeremia ngapi? 4:22. Anasema huna ufahamu, ni mpumbavu, we ni mtoto, umepungukiwa na akili, humjui Mungu. Humjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kuna siku tulikuwa tunatoka nyumbani. Nimeweka sadaka yangu namna hii, nikasema hii ndiyo sadaka yangu na kwenda kumtolea Bwana. Tukafika mahali, mama kwa nia nzuri tu akaniingiza mkenge bila yeye kujua, kwa nia nzuri tu. Akaniambia bwana, hebu nisaidie hapa nichukue bidhaa tu hapa nipeleke pale dukani. Na mimi hela niliyokuwa nayo ni ile ile ya sadaka, nilitoa ile sadaka. Nikifika tu kanisani na kurudishia. Nikatoa ile pesa, tulivyofika hapa sikuipata kwa wakati. Manake sikutoa sadaka, nililia, yani nililia moyoni kwa sababu Mungu alinipa uwezo wa kupambanua jema na baya, kwamba sadaka yangu umeipeleka wapi? Ulitoka toka nyumbani unakuja kutoa, umeipeleka wapi? Unajua nililia kidogo nivurugukiwe kwenye kuhubiri, nikaomba toba, nikaomba toba. Lakini yeye mke wangu hakuwa na shida yote kwa sababu yeye hakujua, yeye alichoomba ni pesa. Mimi ndio nilikuwa na shida kwa sababu nilitoa hela ya Mungu. Ningeweza kumwambia hii haitoki, afadhali usinunue, tafuta njia nyingine. Lakini nililia kwa nini? Kwa sababu Mungu alinipa uwezo wa kupambanua jema na baya. Nikaona sikumtendea Mungu sawa, nilichokitenga kilikuwa ni kwa cha Mungu. Kwa nini niende nikafanyie kitu kingine? Haikuwa sawa. Nililia, nikamwambia Bwana ni rehemu. Na sikumwambia, unajua, na yeye anakuja kuisikilizia hapa hapa madhabahuni. Yaani unavyosikia wewe na yeye ndo anaisikilizia hapa hapa. Sikumwambia, lakini nilitengeneza na Mungu wangu uwezo wa kupambanua jema na baya. Halitakufanya uhifadhi mabaya moyoni mwako, kwa sababu utajua hili jambo halitakiwi kukaa moyoni, hili ni baya, utaliacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unajua kuna mtu akija saa ya kutoa sadaka imeshapita, anasema nimepona. Nimepona. Yaani hajui nini maana ya kutoa sadaka na nini maana ya kutokutoa sadaka. Kwa hiyo hawezi kupambanua. Yeye anafikiri amepona, kumbe ni hasara kwake, ni hasara kwake. Mtu mwingine ndio anakuja kusema jamani, nimechelewa, kapu la sadaka liko wapi? Kapu anataka kutoa kwa sababu anajua kutofautisha jema na baya. Nimechelewa mahubiri sawa, lakini sadaka yangu iko wapi? Anataka kutoa kwa sababu anajua kutofautisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Ndio maana Suleiman alimuomba Mungu moyo wa hekima ili aweze kujua kutofautisha jema kutoka kwenye baya. Jema kutoka kwenye baya. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, moyo ni kitu gani? Moyo ni kitu gani?
Moyo ni ule utu wa ndani wa mwanadamu, wengine wanaita nafsi. Kwenye moyo au kwenye nafsi kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni uwezo wa kufanya maamuzi, uko kwenye moyo au nafsi, utu wako ule wa ndani. Alafu kuna hisia, unaweza kupenda kitu au unaweza kutokupenda kitu. Tatu, kuna akili au mawazo kwenye moyo. Kuna akili au ile hali yako ya kuwaza ile. Kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini, naingia ndani sasa, nisikilize kwa makini. Moyo una namna mbili za kufanya kazi. Inawezekana ziko nyingi, lakini mimi nakupa mbili, namna mbili za kufanya kazi. Namna ya kwanza, moyo unafanya kazi kama mashine, processor. Watu wa kompyuta wana ile processor ile inayo process CPU. Lakini moyo unafanya kazi kama mashine. Moyo ni kiwanda ambacho malighafi yake, tunaposema malighafi si mnaelewa? Unapoenda kiwanda cha kutengeneza juice, malighafi yake ni maembe. Lazima apatikane maembe ili juice, au mananasi, matunda, ili juice itengenezwe. Kwa hiyo inakwenda kuchakata matunda ili itoke juice. Kwa hiyo moyo malighafi yake ni mawazo, inachakata mawazo, yawe mawazo mema au yawe mawazo mabaya. Kazi ya moyo ni kuchakata ili itoe product. Ukiweka mawazo mabaya utatoa product mbaya. Ukiweka mawazo mazuri utatoa product nzuri. Ndiyo maana Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya, kwa sababu utazalisha mabaya. Ukiwaza mawazo mabaya moyoni mwako kwenye ndoa yako, ni lazima uzalishe vitu vibaya kwenye hiyo ndoa. Ukiwaza mawazo mabaya moyoni mwako kwenye huduma, lazima uzalishe vitu vibaya kwenye hiyo huduma. Ukiwaza mawazo mabaya moyoni mwako kule ofisini kwenu, wewe lazima utazalisha hali ya kutofautiana na wenzako. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mashine unaochakata mawazo. Moyo uwazao. Kuwaza ni kumanufacture, ni kuchakata, ni kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye Yakobo sura ya 2 mstari wa 4, anaelezea hawa waamuzi, anasema moyo ulikuwa na hitilafu, wakawa waamuzi wenye mawazo mabovu. Kama mioyo yao kama waamuzi ilipokea mawazo mabovu na mabaya, maana yake maamuzi yao lazima yawe mabaya. Yanaweza kuwa maamuzi ya kupendelea watu, yanaweza kuwa maamuzi ya kuonea watu. Kwa nini? Kwa sababu walipokea taarifa mbaya zikawapelekea kuzalisha maamuzi mabaya. Ndio maana siku zote jiulize, taarifa ulizonazo moyoni mwako ni taarifa sahihi? Kama ni taarifa mbaya, sio sahihi, zitakuzalishia maamuzi yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, moyo unafanya kazi kama shamba. Sema shamba. Moyo unafanya kazi kama shamba. Mbegu ambayo inaangukia katika shamba itaota. Mbegu ambayo inaanguka katika moyo lazima yote iwe mbegu ya mawazo mema au mbegu ya mawazo mabaya, itaota. Nakwambia itaota. Kama umeweka mbegu ya mawazo mabaya kwenye moyo wako, moyo wako ni shamba, lazima lizalishe. Na kama umeweka mbegu njema, moyo wako ni shamba, lazima uzalishe. Ndio maana Biblia inasema tafakari neno la Bwana usiku na mchana, ili uweze kuzalisha vitu vya kimungu. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya, ukiangalia kitabu cha Isaya sura ile ya 55, sura ya 55 mstari wa 8, alafu nitakusomea ule wa 10 na wa 11. Angalia hapo.
Sura ya 55 Isaya mstari wa 8 alafu ule wa 10 na wa 11 anasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Tuko pamoja? Anazungumzia mawazo. Mstari wa 10 na wa 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Angalia mstari unaofuata. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno, wazo ni mbegu na neno ni kifungashio cha mbegu. Tuko pamoja? Mungu ana wazo na lile wazo limefungwa kwenye kifungashio kinaitwa neno. Mungu akikupa neno lake, maana yake amekupa wazo lake. Ndiyo maana tunapolihubiri neno, tunalifafanua neno ili uweze kupata wazo la Mungu kwenye lile neno, na lile wazo ndiyo mbegu inayoweza kukubadilisha wewe. Ndiyo maana ukilichukua neno tu hivi hivi hujalielewa, haliwezi kukubadilisha, kwa sababu unakuwa umekosa mbegu. Neno ni kifungashio. Kimefungasha nini? Kimefungasha wazo la Mungu kule ndani. Ndio maana akilidondosha namna inasema, neno langu halitanirudia bure, mawazo yangu sio mawazo yenu, neno langu halitanirudia bure, kama mvua ishukavyo. Nikilituma neno, neno lazima litafungua, likuonyeshe wazo langu, likuonyeshe wazo la Mungu, alafu lile wazo ndio likubadilishe. Hujajua wazo la Mungu, bado hujabadilika. Ndio maana kuna watu wamekariri Biblia, wana mistari chungu mzima, lakini haijawahi kuwageuza. Kwa nini? Kwa sababu wana neno la Mungu lakini hawana wazo la Mungu. Kuwa na neno la Mungu ni kitu kimoja, lakini kuwa na wazo la Mungu ni kitu kingine. Neno ni kifungashio cha wazo la Mungu, na wazo la Mungu ndiyo mbegu. Glory be to God. Ndiyo maana hata shetani neno lake ni kifungashio, lakini kimefungasha nini? Wazo lake. Ndio maana alipompa Hawa neno lake, aliachilia wazo lake, akapata wazo la kishetani, na lile wazo ndio lilomvuruga Eva. Ndio maana Mungu anasema, nachukia moyo uwazao mawazo mabaya, moyo uwazao mawazo mabaya, kwa sababu unakuwa umepokea wazo la kishetani. Mungu anafurahiwa na moyo unaowaza mawazo mema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 28 na wa 29, Luka sura ya kwanza mstari wa 28 na 29, malaika alikuja kwa Mariamu akadondosha moyoni mwake mbegu, akadondosha wazo la kimungu kwa njia ya neno. Akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Wazo la Mungu limefungashwa katika neno lake. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Neno limebeba wazo la Mungu. Unajua mstari wa 29 Biblia inasema, naye akatafakari sana Mariamu kwa ajili ya maneno yake malaika. Manake akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna gani? Amelisikia neno lakini hajapata wazo bado. Anasema kwenye neno hili kuna kitu gani Mungu anachosema na mimi? Salamu hii ni ya namna gani? Kuna wazo gani? Kuna mbegu ipi? Usikubali neno linapohubiriwa tu namna hii litoke namna hiyo. Muulize Roho Mtakatifu, neno hili ni la namna gani? Limebeba wazo gani kwa ajili ya ndoa yangu? Limebeba wazo gani kwa ajili ya biashara yangu? Limebeba wazo gani kwa ajili ya maisha yangu? Liko wazo la kimungu kwenye neno la Mungu. Mbegu ilikuwa inaota ndani ya Mariamu ili kufanya wazo la Mungu lipate nafasi na kuleta matokeo katika moyo wa Mariamu. Anasema salamu hii ni ya namna gani? Anaanza kutafakari moyoni. Alipokuja kufafanuliwa namna hii, Mariamu akakaa kwenye mstari na akasema, mimi ni mtumishi wako, nitendewe ulivyonena. Hujafika mahali pa kusarenda namna hii mbele za Bwana isipokuwa umeelewa wazo la Mungu. Kama Mungu ameachilia somo la kiburi namna hii, likaingia likapenya kwenye viungo, likagawanya nafsi na roho, viungo na mafuta, unafika mahali unamwambia Bwana, umeelewa wazo la Mungu sasa kwa habari ya kiburi. Unamwambia Bwana, nirehemu, nitendewe mimi mtumishi wako sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuona hiyo hali, moyo unavyofanya kazi kama shamba na kama kiwanda, kwa nini Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya? Nina mambo mengi lakini nitakupa matatu. Jambo la kwanza, Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya kwa sababu maovu yanakufanya unakuwa mtu muovu. Chukua hiyo. Maovu yanakutengeneza unakuwa mtu muovu. Ndio maana Mungu anachukia. Kama mchungaji unayewaza maovu moyoni, utakuwa mchungaji muovu. Kama ni mzee wa kanisa unayewaza maovu moyoni, utakuwa mzee wa kanisa lakini muovu. Kama ni mwanamama unayewaza maovu, utakuwa mke au mwanamama muovu. Unajitengeneza kuwa muovu. Ndio maana Biblia iko wazi kabisa kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Shetani alileta neno kwa Eva. Paulo anasema, anawaambia Wakorinto, nachelea kwamba shetani asije akawaharibu fikra zenu kama alivyomvuruga Eva. Maana yake alimfanya Eva kuwa muovu kwa kumtafakarisha mambo maovu. Alipompa lile neno la uovu, lile neno, lile wazo likamtengeneza Eva kuwa muovu, akafanya maovu. Tuko pamoja? Labda kama unielewi vizuri sana, angalia kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 32 kuendelea kule mpaka sura ya 14. Fanya homework yako mwenyewe. Biblia inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Wameenda kupeleleza, habari walioileta ilikuwa mbaya. Walivyoipokea mioyoni mwao, ile habari ikawafanya na wao kuwa wabaya. Habari mbaya ikawafanya wao kuwa wabaya kwa sababu waliitafakari mioyoni mwao. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Mara ya kwanza walikuwa wanawapenda viongozi wao. Habari mbaya ilivyoingia mioyoni mwao, wakawa watu wabaya, wakaanza kuwalaumu viongozi wao, wakataka kuwapiga kwa mawe viongozi wao, wakaanza kuwachukia viongozi wao. Walikuwa wanaelekea Kanaani, lakini kwa sababu habari mbaya ziliingia mioyoni mwao, zikawafanya wao wawe watu wabaya, wakatamani kurudi Misri. Kwa nini? Wameshakuwa waovu, wameshakuwa wabaya. Wameshakuwa wabaya. Mimi nakwambia wewe, hapa tunacheka hapa saa hizi tu kwa sababu sisi wote hapa saa hizi wote sisi ni watakatifu. Nataka nikwambie namna hii, wazo baya adui akishaliingiza kwenye moyo wako, ukawa tayari mbaya, huwezi kujua tena kwamba unakuwaga unamsikilizaga mchungaji na mahubiri yake. Hiyo haipo tena. Utatoa lawama, utatoa matusi, utatoa kejeli, utatoa vitisho, kwa sababu tayari wazo baya limekutengeneza, umekuwa mtu mbaya. Ndio maana Mungu anasema nachukia moyo uwazao mawazo mabaya. Huo ni mtaji wa shetani wa kuvuruga kanisa, ni mtaji wa shetani wa kuvuruga ndoa, ni mtaji wa shetani wa kuharibu maisha ya Mkristo, moyo uwazao mawazo mabaya. Mwangalie kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 17 mpaka wa 19. Luka 12:17 mpaka 19. Tunamkuta yule jamaa Ambaye alilima akafanikiwa, akasema nifanyeje sasa? Akasema nitavunja ghala zangu zote niweke ghala moja tu, alafu kisha nitajiambia nafsi yangu, nafsi yangu umepata shida sana kutafuta hivi vyote, sasa tulia, ule, unywe, ufurahi. Mungu aliona aina ya mawazo anayowaza yule mtu, akaona ni mawazo mabaya, kwa hiyo yanamtengeneza anakuwa mtu mbaya. Mungu akamwambia, wenzako wanataka roho yako usiku huu, siwezi nikakuacha, huna faida kwangu, unawaza mawazo mabaya, kwa hiyo utakuwa ni kifaa cha shetani. Fikiria, fikiria mawazo anayoyawaza kwamba nimepata shida, nimechuma sana hizi pesa kwa jasho, kwa hiyo nafsi yangu tulia, ufurahi, ufurahi, ujifurahishe. Hivi mawazo ya namna hiyo, unajua furaha yake ingekuwa namna gani? Angeweza kwenda kuwarubuni watoto wa shule akatembea nao. Angeweza kwenda kuvuruga wake za, anataka kufurahisha nafsi yake sasa. Angeweza kwenda kuvuruga wake za watu na kuhonga kwa sababu sasa ana hela. Angeweza kwenda kufanya chochote kibaya, umeona? Angeweza kwenda kulewa. Mawazo mabaya juu ya mali aliyonayo yanamtengeneza anakuwa mtu mbaya. Yanamtengeneza anakuwa mtu mbaya. Ndio maana swala sio kupata pesa. Una mawazo gani unapopata hiyo pesa? Una mawazo gani unapopata huo utajiri? Ndio maana Mungu alimwahi Ibrahim akamwambia, ninakubariki ili mataifa wajibarikie katika wewe. Mawazo yako yawe katika kuhakikisha wengine wanabarikiwa. Sijakubariki ili uweke show off, ili uweke majidai. Usiwaze mabaya. Ukiwaza mabaya utakuwa mtu mbaya, na matumizi yako juu ya kile ninachokubariki yatakuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana kwenye Mithali sura ya 23 mstari wa 9 mpaka mstari wa 6 mpaka wa 9. Mstari ule wa 7 watu wanaupenda sana, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini mimi nataka uanzie wa 6 mpaka wa 9. Pale katikati kuna wa 7. Anasema, hebu nisome hii mistari. Tusome pale Mithali sura ile ya 23 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema hivi: usile mkate wa mtu mwenye husuda wala usivitamani vyakula vyake vya anasa. Pigia mstari hiyo. Tunakuja wa 7. Maana aonavyo mtu nafsini mwake. Lile neno kuona maana yake afikirivyo mtu, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe halisi sio huyo tunayekuona nje. Wewe halisi ni yule anayewaza ndani. Mimi halisi ni yule ninayewaza ndani. Mstari wa 8, tonge lile ulilokula utalitapika, na maneno yako matamu yatakupotea. Usiseme masikioni mwa mpumbavu, maana atadharau hekima ya maneno yako. Hivyo huyu bwana ameandaa kwa jinsi ya nje, kaandaa chakula kizuri, lakini hali yake ya fikra ndani juu ya aliowaandalia chakula, anawawazia vibaya, anawawazia uovu, lakini nje, karibuni wapendwa, karibuni jamani, karibuni, karibuni, lakini ndani sivyo alivyo. Kwa hiyo anamwambia usile chakula chake mtu mwenye husuda, kwa sababu aonavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo, anavyofikiri ndivyo alivyo. Usihadaike kwa hii hali ya nje ya kukwambia Bwana asifiwe na kupenda sana baba mchungaji. Usihadaike na hiyo. Ni kwamba tu huwezi kujua ndani ya moyo wake anachowaza, lakini anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anasema iko chakula chake, hilo tonge utalitapika. Kwa nini? Kwa sababu alivyotengeneza mazingira nje tofauti na alivyo ndani. Ndio maana ni kumwomba Mungu, tunakwambia Mungu, hivi huyu mchungaji uliotupa huyu aonavyo ndani yake ndivyo alivyo huku nje, au kuna vitu vingine? Hao waumini ulionipa hawa, hali yao hii ya nje ndio ile ya ndani, au manake vinginevyo anasema utatapika. Hilo tonge alokupa utatapika. Mushi, tuko pamoja?
Utatapika baba, utatapika. Usifurahi nimealikwa, nimealikwa. Utatapika. Aonavyo nafsini mwake sivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo nje amekudanganya tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi siwaambii msiende kwenye birthday na nini mkala, nyinyi nendeni tu mkale, kwa sababu anasema tonge lile ulilokula utalitapika. Manake uzuri wa mtu hauko kwenye vitu anavyovifanya nje, bali uko kwenye mawazo ya ndani yale. Mawazo ya mtu ndiyo mtu. Ndio maana Mungu anasema mi kwenye Yeremia 29:11 anatuwazia mawazo mema ya amani. Mungu hanaga mawazo mabaya. Yaani yeye ukikaa naye hakuna tashwishi. Utakuwa mpumbavu sana kumwazia Mungu mawazo mabaya, kwa sababu yeye hanaga chembe ya wazo baya kwako. Lakini tunafika, Mungu umeniacha. Mawazo ya kijinga. Mungu hawezi kuacha mtu hata siku moja. Hawezi. Hanaga mawazo mabaya, hana mawazo mema ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Mmeo anaweza kukuwazia vibaya, mkeo anaweza kukuwazia mawazo mabaya moyoni mwake, lakini sio Mungu aliye hai. Mimi nakwambia sio Mungu aliye hai. Sio Mungu aliye hai. Hata ingekuwa namna gani, sio Mungu aliye hai. Lakini sababu ya pili, kwa nini Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya? Mawazo mabaya yanakunyima kupokea vitu vya kimungu, yanakaba nafasi. Zerenyeka, tuko pamoja? Mawazo mabaya yanafanyaje? Yanakunyima kupokea vitu vya kimungu moyoni mwako, kwa sababu yanakuwa yameshaweka nafasi. Anasema kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 34. 12:34, Mathayo 12:34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana yake mema hayana nafasi kama mabaya yametangulia. Mambo yote ni safi kwa walio safi, hakuna safi kwa waovu. Mwawezaje kunena mema ikiwa mkiwa nyinyi ni wabaya? Kwa sababu mawazo mabaya yananyima nafasi ya yale mawazo mema. Ndiyo maana Kaini alipoambiwa na Mungu kwamba dhambi iko mlangoni inakuotea, yale maneno ya Mungu hayakupata nafasi, kwa sababu tayari mawazo maovu ya kuua ndugu yake yalikuwa ameshapata nafasi. Kwa hiyo chochote alichoambiwa na Mungu hakikupata nafasi mpaka akaenda kutekeleza alichoambiwa. Nataka nikwambie namna hii, mawazo mabaya yakishashika moyo wako, huwezi kumsikia mmeo hata kwa nini. Chochote atakachokwambia waambie hapana. Mawazo mabaya yakishashika moyo wako, huwezi kumsikia mchungaji wako. Utaambia mchungaji hapana, huyu amezidi bwana, huyu amezidi bwana. Huwezi kusikia anachokwambia mchungaji wako, huwezi. Kwa sababu gani? Tayari kwenye moyo kumeshajaa mambo mabaya, kwa hiyo hakuna nafasi ya mambo ya Mungu tena. Nataka nikwambie, Mungu anaachilia mambo haya ili ujue kwamba una kila sababu ya kutoa mambo mabaya kwenye moyo wako ili kuingiza mambo mema ya Mungu. Vinginevyo hakuna kitu cha Mungu kitakachoingia ndani yako. Kwa sababu gani? Mawazo mabaya yamekwisha kupata nafasi. Kaini hakuweza kusikia kile ambacho Mungu alimwambia. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake tayari ulijaa mambo mabaya. Jambo la tatu, kwa nini Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya? Ni kwa sababu moyo unakuwa sehemu ya kuzalisha uovu. Moyo uwazao mawazo mabaya, Mungu anauchukia kwa sababu unapowaza mawazo mabaya, moyo unakuwa ni sehemu ya kuzalisha uovu, inakuwa ni kiwanda kinacho manufacture. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 mpaka wa 19. Mathayo sura ya 7 mstari wa 17 anasema hivi: vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti muovu Huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Mungu anachukia kwa sababu unapoweka mabaya mioyoni mwako, moyo una produce. Kumbuka, moyo ni kiwanda, moyo ni shamba. Kwa hiyo utazalisha mabaya. Ndio maana moyo wako ukiwa umejaa mabaya, utaambukiza hapa kanisani wengine wote. Wewe unamuona mchungaji mbaya, utataka na fulani amuone mchungaji mbaya, utataka na mwingine amuone mchungaji mbaya. Unazalisha ubaya. Ndio maana Mungu anakataa moyo uwazao mawazo mabaya. Ndio maana alifutilia mbali kile kizazi cha wana wa Israeli, kwa sababu kilikuwa ni kizazi chenye ukaidi, waliambukizana mambo mabaya. Na watu hawataki mambo mema, hawataki kabisa. Niambie. Yaani tunataka kusikia mambo mabaya tu tu. Nani kafa, sijui nani kazini, nani sijui kafanya nini, nani fanya nini. Na hayo mambo mabaya yanachosha moyo. Chosha moyo. Yanachosha moyo. Kuna wakati huwa sitaki kabisa kusikia, yani sitaki kabisa kusikia habari za watu, sitaki kabisa kwa sababu zinachosha, ni habari mbaya. Huyu sijui kafanya nini, huyu sijui kafanya nini, huyu sijui kafanya nini. Ni kwa sababu tu ni mchungaji, sasa nitafanyaje? Ndio maana hata sisi tunaambiwa kwenye counseling, tunapowafanyia watu ushauri na saa, yani mchungaji ni moja kati ya mtu anayepokea mambo mabaya kila leo, kila leo anapokea mambo mabaya. Kwa sababu gani? Huyu anakuja sijui mume wangu kanifanyia nini. Huyu sijui anakuja sijui mke wangu sijui kafanya nini. Huyu anakuja sijui mama sijui kanifanyia nini. Huyu sijui anakuja. Kwa hiyo moyo mchungaji unajaa mambo mabaya mpaka anachoka, anachoka, anachoka. Yeye mwenyewe na nyumbani kwake na yeye amemuelemea namna hiyo. Na ya ndugu zake anachoka, anachoka. Ndio maana ukifanya mchezo mchungaji unaweza ukafa mapema, kwa sababu una mambo mabaya ya watu mengi, mengi unayo umeyabeba namna hiyo. Ndio maana tunaambiwa ni kwa sababu tu wakati mwingine kanisa letu bado halijakuwa. Tunaambiwa wakati mwingine lazima mchungaji chukua likizo, kanisa likulipie, na mke wako tokeni hapa nendeni Zanzibar huko, kaeni huko wiki moja mbili, ili moyo ule sasa uteme uteme, urudi upate nguvu mpya ya kuhudumia watu wako, kwa sababu ule moyo unapojaa namna hiyo, hata unaweza usifanye vizuri nyumbani mwako, kwa sababu wewe kila siku unafikiria tu tabu za watu, unafikiria tu shida za watu, unafikiria tu mambo ya watu, na wewe mwenyewe ni mtu umebeba huo moyo. Ndio maana anaposema Beni huwa namuelewa, wengine huwa muelewe. Sema tumuombee baba, tumuombee baba na familia, tumuombee. Anaelewa huu moyo unabeba matatizo yenu nyinyi wote, kila mtu. Ni moyo wa aina gani? Sasa sisemi usije kusema, kuna kaneema pia Mungu na kenyewe ameachilia kwetu hivyo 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 hivyo, sasa tufanyeje hivyo? Kuna kaneema ameachilia tu. Maana na nyinyi ndio hivyo, ukipata nafasi ya kuja kupumua kwa baba, at least mnaona sasa labda ndio mtu msiri, ndio mtu mwaminifu. Kwa hiyo basi umekuja mahali pa kupumua. Watoto wangu ruksa tu, hakuna namna, tumekubali hii kazi, tutaifanya, tawasikiliza tu, hata kama sina utatuzi wa kutatua lile jambo lililokufesi, lakini kukusikiliza ni wajibu wangu, kwa sababu kukusikiliza tu yenyewe ni tiba. Unaweza tu ukaja hapa nikakusikiliza tu ukaondoka hapa umepona kabisa, hata ile kuuma kichwa tena hamna. Siku moja wakati niko mji fulani, kabla sijaja Dar es Salaam, nilikuwa nafanya ziara yangu ya kichungaji. Nikaenda tu kwa mama mmoja nyumbani kwake jioni jioni, mgonjwa kabisa, kichwa kinauma. Nikakaa naye pale sitting room kwake, tunaongea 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 tunaongea. Na unajua sasa wachungaji tuna saikolojia ya kumfanya mtu hata kama alikuwa haongei lakini aongee. Kwa hiyo nikamuongelesha, nikamuongeza, na natoka pale namuombea, sasa baba mchungaji, hata kichwa naona kimepona. Kwani mimi nilimpa dawa gani? Ni maongezi pamoja na maombi yalimfanya atoe yaliyo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ndio maana wakati mwingine hata wakina mama hawafi haraka, kwa sababu wao ni watu wametoa wametoa wametoa. Sisi wanaume unakaa nayo basi unakaa. Ndio maana hatuchukui round. Hatuchukui round. Mtu mmoja akasema, alikuwa anawataja viongozi, akasema kiongozi fulani kafa, mke wake yupo. Kiongozi fulani kafa, mke wake yupo. Kwa nini kiongozi fulani kafa, mke wake Tunakaa nayo yanatutafuna. Yaani yeye ngoja akuporomoshee, atakuja kuomba samani huko baadaye mbele ya safari, lakini kwamba kashalitoa limetoka. Atakuja huko, mtakuja kusikilizana huko mbele huko, lakini kwanza yeye ngoja alitoe tu, mtajuana huko limepasuka huko, alafu baadaye ikija naambia hivi, mbona umenirushia jiwe kubwa namna ile? Ndio nasema kumbe lilikuwa la kilo ngapi ile? Kilo 50. Oh, basi mume wangu pole, mume wangu pole, una hema juu juu, basi inaisha namna hii. Ndio siri wenzetu wanaishi. Lakini jamani, msiturushie mawe na mtuonee huruma na sisi jamani, punguzeni kidogo. Haleluya, Bwana asifiwe. Glory be to God. Sasa basi, mimi sitaki jamani, mniwe radhi watoto wangu, sitaki ili somo nilirudie. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema baba tunakuvumilia? Sitaki ili somo nilirudie. Bwana asifiwe sana. Nataka nilimalize, ngoja niende kwa vile vitu ambavyo Roho Mtakatifu amevibakiza mahali hapa. Hayo mawazo mabaya yanaingia ingiaje kwenye moyo? Roho Mtakatifu anakupa mbinu. Yanaingia ingiaje ili uwe makini. Cha kwanza, yanapitia kwenye macho. Yanapitia kwenye macho. Nitakupa mifano kwa haraka haraka. Eva, mawazo mabaya yalipita kwenye macho. Alipoona lile tunda la faa sijui kwa kuliwa, kwa kufanya nini? Mawazo yakaenda kwenye moyo, moyo ukamfanya akawa mtu muovu, ukazalisha mabaya. Muangalie Daudi, asingemwangalia Bathsheba, asingemuona Bathsheba, mawazo mabaya yasingeingia moyoni mwake. Lakini alipomuona namna hii, macho alipoona, moyo ukatamani, akasema aletwe, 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 kwa sababu ni mfalme na mamlaka. Akasema aletwe, aletwe. Kwa nini? Kwa sababu mawazo mabaya yaliingia moyoni kupitia kwenye macho. Ndio maana Ayubu akasema nitafanya agano na macho yangu, siwezi nikamwangalia mwanamke namna hii na kumtamani, nitayaambia macho yangu, tazama
Lakini usione. Glory be to God. Tazama lakini usione. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila kitu unachokitazama lazima ukione. Ukikiona kitaingia moyoni, na kikiingia moyoni ni shida, kinakufanya unakuwa muovu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kupitia kusikia. Mambo mabaya yanaingia moyoni kupitia masikio. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 14. Unaweza ukaangalia, nasema waambie watu wajiepushe na mambo haya wanayosikia, kwa sababu mambo mengine huwaharibu wale wayasikiao, yanawaharibu. Na leo wapendwa, wako mstari wa mbele sana kutafuta mambo mabaya. Ehe, niambie. Ehe, kafanya nini? Ehe, ilikuwaje? Ehe, matokeo yake wamekuwa wakizurura kutafuta mambo maovu mpaka wao wenyewe wamekuwa waovu, kwa sababu ya kuzurura kutafuta umbea, mpaka wao wenyewe wamekuwa nini? Wambea. Uovu unakutengeneza unakuwa muovu. Usiyatafute kuyasikiliza, acha. Tena mengine yakatae, hayakusaidii, yanakuharibu, yanakutengeneza unakuwa mbea, yanakutengeneza unakuwa muovu, utazalisha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Eva aliposikia, alisikia. Unasikia vitu gani wewe? Unasikia vitu gani? Unasikia vitu gani? Leo hii chukulia wewe, si mimi naashumu kwamba mnanipenda, naashumu hivyo, sijui na mnanipenda. Naashumu hivyo. Sijui mioyoni mwenu, si ndio? Lakini believe me, akitokea mtu akwambie mambo yangu mimi mabaya, uchukui duru. Uchukui duru. Hata kama ulikuwa unanipenda namna gani, hauchukui duru. Yawe yana ukweli au yawe yana uongo, utachukua duru. Kwa sababu mambo maovu yamepita yakakufanya ukawa muovu. Sasa unatekeleza, una manufacture uovu, na unaweza ukazalisha huo uovu pamoja na kwamba haikuwa kweli.
Mchungaji mmoja maskini ya Mungu, tuna tabu sisi, lakini sisi ni watu tuliobarikiwa sana. Tuna tabu lakini tumebarikiwa sana. Yule mchungaji alikuwa na pacha wake, alikuwa Uingereza miaka mingi sana. Kwa hiyo siku hiyo alikuwa anakuja Tanzania, akamwambia bwana, basi nakuja, tutakutana hoteli fulani. Kweli akamsubiri dada yake alivyokuwa anakuja, akaenda akamuhagi. Umejua wanatembea namna hiyo, wanakuja hotelini, wanaingia. Kumbe kwenye ile hoteli kuna Mkristo pale, namfahamu yule pastor. Na ushakunaku wake akachukua chukua alivyoweza kuchukua pale, moja kwa moja, moja kwa moja, moyo ushaharibika. Enda mpaka kanisani, huyu ndio mchungaji wenu, najua muangalieni mchungaji wenu, muangalieni hiki kitu gani? Wazee wa kanisa na wao paniki na nini, ni vikao hivi na vikao, kuja kuanza kumuuliza mchungaji na matuhuma na matuhuma. Mchungaji anawasikiliza namna hii, anawasikiliza namna hii, wakasema wakasema wakasema. Mchungaji ndio anambia, naomba mnisamehe sana, poleni kwa aliyowakuta, lakini huyu mimi ni pacha wangu, tumezaliwa tumbo hili, ameishi Uingereza miaka mingi sana, na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio sasa wabaya wale sasa ndio magoti yote yanalegea namna hii. Baba mchungaji tusamehe, baba mchungaji. Wengine walihama hata na kanisa, uso wataweka wapi sasa? Shida ni nini? Ubaya usio na uhakika uliwatengeneza kuwa watu wabaya, wakaanza kusambaza ubaya. Usimuone mtu kasimama na mtu anaongea basi ni mtu wake. Umelitengeneza tengeneza tu. Inawezekana ni kweli, lakini wewe achane na kuhusu nini, pita na mambo yako, nenda. Shughulikia ya kwako moyoni mwako. Hayo ndio ya kushughulikia. Huyo Mungu ana namna yake ya kushughulika naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni ndoto. Mawazo mabaya yanaweza kuingia kwa njia ya ndoto. Ndoto. Ndio maana nataka kuambia wanangu, usije ukaota alafu ukachukulia poa. Unaweza ukaota unafanya zinaa, unaweza ukaota sijui uko shule ya msingi huko. Maana yake hawataki uone future yako, hawataki uone kule unakokwenda. Kwa hiyo siku zote wanakurudisha tu shule ya msingi, wanakurudisha tu ulikotoka. Hilo ni wazo unaingiziwa kwamba usiprogress, usiende mbele. Kataa. Unaponyanyuka tu pale kitandani namna hii, anza kukataa. Mwambie Bwana, ninataka kuiona future yangu. Unajua usiku wa leo Mungu alikuwa ananisemesha kuhusu Abraham. Anasema kwamba walikuwa wanautazama mji ambao mwenye kuubuni na mwenye kuujenga ni Mungu aliye hai. Wangelikumbuka walikotoka, wangeweza kurejea, lakini hawakuangalia walikotoka, walikuwa wana focus kwenye ule mji waliokuwa wanauona. Glory be to God. Oh, Mungu akupe kuitazama hatima yako namna hii. Mungu akupe kuitazama kesho yako namna hii. Adui anapokuja kwenye ndoto anataka utazame nyuma, anakutazamisha ulikotoka. Mwambie shetani, ninafunga nilikotoka, ninafungua macho yangu nione Mungu anakonipeleka. Hujaona Mungu anakokupeleka, huwezi kwenda. Ni lazima Mungu afungue macho yetu katika ndoto ili tuweze kuona tunakokwenda. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndiyo maana siamini katika mtu kuona kwa niaba ya mwingine. Siamini. Naamini mtu kuona yeye mwenyewe na Mungu amuonyeshe yeye mwenyewe. Ndio maana nasema ninaona wewe utakuwa tajiri. Nimeona mimi. Haitakusaidia. Wewe ndio unatakiwa uone. Uone kwamba wewe ni tajiri. Kutoka hapo ndio unakwenda namna hiyo. Yusufu aliona yeye, hawakuona ndugu zake wala baba yake hakuona, aliona yeye. Ibrahim aliona yeye zile nyota, hakuona mtu mwingine. Wewe unatakiwa mimi nikuombee, wewe ndio uone kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Wewe ndio uone kwamba wewe ni mtu hodari. Wewe ndio unatakiwa uone kwamba huduma yako ni kubwa sana kule mbele. Wengine wakiona ni kukutia moyo tu, lakini usitegemee watu waone kwa niaba yako. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndio maana shetani atafanya kila mbinu wewe usione. Atapiga upofu fikra zako, atakutazamisha nyuma tu. Kataa, mwambie mimi sio mtu wa kutazama.
Oh, mimi natazama chuo kikuu. Oh, mimi natazama mbele. Oh, mimi natazama kuzalisha. Oh, mimi natazama kuongezeka. Oh, mchana wa leo Mungu aliye hai akakupe kuona. Mungu aliye hai akafungue macho yako. Mungu aliye hai akakuonyesha uwezo ulio nao wa kibiashara. Mungu aliye hai akakuonyesha uwezo ulio nao wa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya jina lake. Haleluya kwa mwana kondoo. Shetani ni muongo, ni muongo, ni muongo, ni mzee wa kukopi na kupesti. Anakuletea mandoto ndoto ili uone vitu ambavyo vitakurudisha nyuma. Kataa. Anakuletea vitu vya ovyo ovyo ili uone urudi nyuma. Kataa, kataa. Sisi ni watu wa mbele tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nimalizie na hapa, unawezaje kujiepusha na hali ya kuwaza mawazo mabaya? Hili ni la msingi, maana kuwaza unaweza likaingia. Unawezaje kujiepusha? Jambo la kwanza, lazima uwe na uwezo wa kutofautisha, kupambanua mema na mabaya. Hujaweza kupambanua, hujaweza kujiepusha. Kumbuka kule Yeremia 4:22 anasema mtu mzima kwenye Yeremia 4:22 kule anasema watu wake wamepungukiwa na akili, maana yake wamepoteza uwezo wa kupambanua mema na mabaya, kwa sababu unaweza kupambanua kwa kutumia akili, sio ubongo, akili za kwenye nafsi. Mtu mzima akili zake zimezoezwa kupambanua. Sasa kama umepungukiwa na akili, maana yake hizo akili zina udhaifu wa aina fulani, zimepungua kapasiti yake ya kukufanya wewe uweze kupambanua, kutofautisha, kutafsiri ili baya ili jema. Ndiyo maana kwenye Petro wa kwanza sura ya pili, Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Petro wa kwanza 2:1 mpaka 3. Akili zinaimarishwa kwa kupitia maziwa. Ndiyo maana mtoto aliyezaliwa asiponyonya maziwa ya mama anaathirika katika ubongo, akili yake haiwezi kuwa sawasawa na mtoto aliyenyonya maziwa ya mama. Maziwa ya mama yana virutubisho vya kufanya ubongo wa mtoto ukae vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi hawezi kuwa mtoto, lakini yule aliyepata maziwa ya mama, formation ya ubongo wake na akili yake inakuwa nzuri zaidi. Ndio maana tunawaambia wasichana wa leo, acheni kuwanyima watoto haki zao, wanyonyesheni miezi 6 kabla mjawapa kitu kingine chochote. Na hata kama mkiwaanzishia, lakini msiwaache, msiwanyime haki yao ya kunyonya maziwa ya mama, kwa sababu yanawatengenezea akili. Na Biblia inasema tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa, yasiyotiwa maji. Hayo ndiyo yanaweza yakatupa uwezo wa kupambanua. Na ndio maana tuko hapa, mara leo semina, mara kesho mfungo, mara nini, kwa sababu tunapeana maziwa ya akili yanayoweza kutufanya namna hii. Tukiona mabaya tunaweza kupambanua, tukasema hili ni ovu silitaki, hili ni jema naenda nalo. Ni maziwa ya akili yasiyogoshiwa, na hilo sio lingine, ni neno la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Joshua aliambiwa sheria ya Bwana itafakari usiku na mchana. Usiku na mchana. Unapolala kitandani mwako unatafakari nini? Yule mpuuzi yule, subiri, nitamfanyaje yule? Umelala kitandani kabisa unawaza mabaya kitandani mwako. Shame on you. Shame on you. Anasema tafakari usiku na mchana. Wewe usiku huna neno la kutafakari. Asubuhi huna neno la kutafakari. Unachotafakari yule, ngoja nitaenda, nitampangia. Yaani una akili katika kutenda mabaya, huna akili katika kutenda mema. Umekosa maziwa ya mama. Mwangalie jirani yako. Huyo kakosa maziwa ya mama unayemwangalia. Hana akili. Ndio maana anawaza vibaya vibaya kila wakati. Hana akili. Daudi anasema Zaburi 119 mstari wa 11, nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Kuwepo kwa neno kunampa uwezo wa kujua wazo hili ni baya, wazo hili ni jema, alikatae au alikubali.
Alikubali. Ndio maana Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 13 anasema neno lina uwezo wa kupambanua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu awaye yoyote. Ndio maana nikihubiri hapa sema mchungaji kanionaje? Sio mimi, neno sio la kwangu. Ili neno lina mawazo yako, linakujua wewe ulivyo. Kwa hiyo likihubiriwa hapa linakupambanua, linakuchambua chambua namna hii. Unaweza ukasema mchungaji kanisema, mimi sina mbingu. Neno lenyewe lina mambo yetu, linanichambua mimi ninayehubiri na linakuchambua na wewe. Anasema lina uwezo wa kupambanua mawazo na makusudi ya moyo ya mtu awaye yote. Kwa hiyo neno la Kristo likijaa kwa wingi ndani yetu, ni rahisi kujua nia ya mtu na kukuambia unachowaza iko sicho. Labda we mwenyewe uwe mkaidi, lakini neno la Mungu lina uwezo wa kukuambia unachowaza sicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, imarisha mahusiano yako na Kristo ili uweze kushughulikia hayo mawazo mabaya. Hujaimarisha mahusiano yako na Kristo, haiwezekani. Kwenye Wagalatia 5 mstari wa 24 anasema wale walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na mawazo yao mabaya. Chukua hiyo mstari unaupenda sana. 5:24 Wagalatia, wale walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na mawazo yao mabaya na tamaa zake, amesulubisha. Sasa huwezi ukawa wa Kristo kama huna mahusiano mazuri na Kristo. Haiwezekani. Ndio maana Wakolosai 3:15 mpaka 16 anasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, na amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo neno linapokaa kwa wingi, neno ndio linakupa amani katika maamuzi yoyote unayoyafanya. Maana yake chochote unachoamua, jiulize, una amani ya Mungu? Amani ya Mungu haiwezi kuwepo kama neno halipo. Neno lipo kwa wingi ndani yako, linaweza likawepo kwa wingi, lipo katika hekima. Lisipokuwepo katika hekima, maamuzi yako yatakuwa ya hovyo, yatakuwa ya hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalize na mistari hii miwili. Daudi anasema kwenye Zaburi ya 19 mstari wa 14, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu, napenda hii kitu sana, yapate kibali mbele zako e Bwana. Kwa nini? Kwa sababu alijua ni shida. Anamwambia Mungu, kama hayajapata kibali mawazo yapotelee mbali. Lakini Zaburi hiyo ya 139 mstari wa 23 mpaka wa 24 anasema, e Bwana unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto. Maana yake mawazo yako yanaweza kukuletea majuto kwa sababu ni mawazo mabaya. Unayatafakari mawazo mabaya, yatakupa maamuzi mabaya, alafu yatakuletea majuto. Daudi anaandika hii out of experience. Aliwaza tamaa, akamtamani mwanamke, mawazo yakamfanya muovu, akaenda kutekeleza uovu. Sasa anajua kwamba yeye hatoshi kujitawala, anamwambia Bwana nichunguze, ujue moyo ujue, uyajue na mawazo, uone haya mawazo ni sahihi ninavyomwazia mume wangu, haya mawazo ni sahihi ninavyomwazia mchungaji wangu. Uone kama haya mawazo yatanitofautisha na mume wangu, kama haya mawazo yatavuruga ndoa yangu, kama haya mawazo yatavuruga kanisa. Bwana nisaidie, kama iko njia ya majuto, uniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini mwisho, sema mwisho. Mwisho kwenye Wakorinto pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Hii chukua hii kabisa. Yaani ukiacha hiyo umepigwa. Anasema hivi, japo tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Japo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Kwa sababu silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu anasema tukiangusha mawazo. Kwa nini watu hawaangushi mawazo? Kwa sababu wameshindwa kupambanua kwamba ili wazo nikiliacha litanivunjia ndoa, ili wazo nikiliacha litanigombanisha na mchungaji wangu. Kwa hiyo unatakiwa unapopambanua ukajua ili wazo ukiliacha litazalisha uovu, Biblia inasema unaliangusha. Wangapi wameshawahi kufanya hivyo kwenye maisha yao? Basi kama hujawahi, hii kaweke kwenye matendo. Kaweke kwenye matendo. Hatuongei nadharia. Kaweke kwenye yaani ukiona tu ni wazo baya linakuja, usilipe justification, usilipe uhalali wa kukaa kwako. Sema hivi, Mungu, ili ni wazo limenivamia. Nikiliacha litanitengeneza kuwa mbaya, nitajikuta naenda kupiga mke wangu. Litanitengeneza kuwa mbaya, nitajikuta nagombana na rafiki yangu. Ninaliangusha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaliangusha mpaka uhakikishe limeanguka. Halijaanguka, hujaacha maombi ya design hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema hivi, tukiteka nyara fikra. Hebu sema fikra. Fikra ni mwendelezo wa mawazo unayoyawaza. Hivi huyu mwanaume kanionaje? Ameniona mimi sijui namna gani? Unawaza kutwa nzima, zile ndio fikra. Sasa nasema hivi, hizo fikra uziteke nyara. Kuziteka nyara maana yake ni kuzichukua kwa nguvu, kuziondoa. Maana yake zenyewe hazitakubali ziondoke. Sasa unatakiwa uweke nguvu ya ziada ya kuzilazimisha zisikae hapo, kwa sababu ni ngome tayari. Iko sio kitu cha mchezo. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kulazimisha fikra zako kwamba hapana, sitaki nimwazie hivi mme wangu hata kama amekosea. Sitaki nimwazie hivi mchungaji wangu hata kama amekosea. Nikiwaza namna hii mimi nitakuwa muovu. Nikiwa muovu nitasambaza uovu. Nikisambaza uovu nitaharibu kanisa la Mungu. Nikiharibu kanisa la Mungu nitakuwa adui na Mungu. Oh, ninateka nyara fikra zangu. Ninateka nyara fikra zangu. Ninaangusha mawazo mabaya dhidi ya rafiki yangu. Ninaangusha mawazo maovu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu hazina uwezo katika mchungaji wako, hazina uwezo katika dhehebu lako, zina uwezo katika Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Nikijuaga hapo tu, huwa sifanyi mchezo. Nikijuaga hapo sifanyi mchezo. Nimetofautiana na mke wangu, mimi nakwenda na Mungu naangusha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ile tofauti ya kimawazo kati ya mimi na waifu naiangusha kwa jina la Yesu. Naomba wazo jema liingie, naomba wazo jema liingie. Unajua ni practical, ni practical, ni practical, ni practical. Naomba unipatanishe naye, naomba unipatanishe naye katika jina la Yesu. Amenielewa vibaya, lakini nia yangu haikuwa mbaya. Oh Bwana, tupatanishe katika jina. Unajua ndio raha ya Ukristo, tumepewa kila kitu. Adui hawezi akatushinda. Kama ametushinda ni kwa sababu ya uzembe wetu wenyewe, lakini Mungu ametupa kila kitu kinachoweza kutufanya tuwe washindi. Ukiona umekandamizwa na mawazo mabaya, umetaka wewe mwenyewe, na mawazo mabaya yanachosha, yanachosha, yatakuchosha moyo, yatakuchosha uso, yatakuchosha kila kitu. Shavu limeshuka namna hii kwa sababu gani? Kula unakula, lakini unawaza mabaya wewe. Kazi yako kuwawazia watu mabaya. Utawafanyia watu mabaya saa ngapi? Utawashughulikia watu saa ngapi? Unawaza uovu, uovu, uovu mpaka umekuwa muovu. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Waimbaji mngekuwa mmeshakuja hapa mbele. Nahitaji kumuona mtu mwenye hasira na moyo uwazao mawazo mabaya, kwa sababu mawazo ya namna hiyo yatakutengeneza wewe uwe mtu mbaya, na ukishakuwa mtu mbaya utaharibu hiyo ofisi. Kama wewe ni bosi, utaharibu wafanyakazi wako. Kama ninyi ni wafanyakazi wenye mawazo, mnaowaza mabaya mioyoni mwenu, mtaivuruga hiyo ofisi, mtalivuruga hilo kanisa. Tuwaze mema watoto wangu. Ndio maana Mungu anauliza kwenye Nahumu, mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa nini mnapoteza kuwaza mabaya mabaya? Mnawaza nini juu ya Mungu wenu aliye hai? Mnawaza kufanya nini kwa ajili ya Bwana? Oh, Mungu akupe kuwaza mema juu ya kazi yake. Mungu akupe kuwaza mema juu ya watumishi wake. Mungu akupe kuwaza mema juu ya mke wako na mume wako. Mungu akupe kuwaza mema juu ya majirani zako.
Wawazie mema hata kama wanakuwazia mabaya. Yusufu aliwawazia ndugu zake mema, pamoja na kwamba wao walimuwazia mabaya. Ndio maana hata walipokuja kwake walifikiri Yusufu ana mabaya, akamwambia hapana, nisingeweza kuchafua moyo wangu kwa kuwaza mabaya juu yenu. Najua ya kwamba Mungu ndiye aliyeyaruhusu haya yote. Mimi ninawawazia mema, msiogope, kwa sababu mimi sio kama ninyi. Usikubali kumwazia jirani yako vibaya, hata kama alikuwa na mpango wa kukuua, hata kama alikuwa na mpango usifanikiwe. We muwazie mema tu, mtakie mema tu. Biblia inasema kwa kufanya hivyo utakuwa unampalia makaa yeye mwenyewe na Mungu atashughulika naye. Unasubiri nini, mtu wa Mungu? Ungekuwa ushainuka na kuanza kumtafuta Roho Mtakatifu mahali aliko na kuanza kumwambia Bwana, oh, umeona moyo wangu, umeona moyo wangu, moyo wangu kwa muda mrefu umenichosha kwa sababu nimeruhusu mambo mabaya, mambo mabaya yamenifanya nimekuwa mtu mbaya. Oh, sogea kwenye madhabahu ya Bwana, sogea, sogea kwenye madhabahu ya Bwana, sogea, sogea hapa mbele, mlilie Mungu aliye hai, mwambie Bwana, nipe moyo mpya, moyo uwazao mambo mema. Sitaki moyo unaowaza mambo mabaya, kwa sababu ni moyo unaoleta uharibifu, ni moyo unaovuruga maisha yangu. Ninaomba unisaidie, ninahitaji kumwona mtu ambaye amefungua kinywa chake, anayemlilia Bwana, anayemlilia Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapokuja madhabahuni pa Bwana, njoo kwa toba, njoo kwa toba, njoo kwa toba. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, mdomo wako ukiwa umefunguka, mdomo wako ukiwa umefunguka, mdomo wako ukiwa unaongea. Sihitaji kumwona mtu ambaye amenyamaza kimya. Mdomo wako uwe unaongea, mdomo wako uwe unaongea. Peleka moyo wako, peleka moyo wako, peleka moyo wako. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kugusa moyo wa kila mmoja, kugusa moyo wa kila mmoja. Oh, funika macho yako, mikono yako juu kwa Bwana. Mwambie Bwana, nafungua moyo wangu, nafungua moyo wangu e Bwana. Yes.
Jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana. Usiangalie wa kushoto, usiangalie wa kulia. Wewe malizana na Yesu. Dakika hizi chache ni dakika za msingi za kubadilisha mfumo mzima wa kuwaza kwako.